Asifiwe. Mi kabla sijaokoka nilizaliwa katika familia ya baba na mama. Nimekulia familia ya baba na mama ambaye wote walikuwa ni Wakatoliki. Ila baba, upande wa baba, baba alikuwa Muislamu kabisa, na familia yao familia yao ni Waislamu tena mpaka wana misikiti. Ila baada ya baba alipofikia umri wa kuoa akampenda mama, mama akaambia huwezi kunioa mpaka ubadilishe. Mama alikuwa na msimamo kipindi kile za dini za Katoliki, ikabidi abadilishe, abatizwe, wakaoana kwenye Ukatoliki. Baada ya sisi kuzaliwa tukakuta watu wako kwenye Ukatoliki wote, tunaenda wote, lakini sasa kushangaa wakija mashangazi ni Waislamu, wa baba wadogo, baba wakubwa ni Waislamu. Ndio tukaelezwa kwa kulikuwa na huo baba alibadilisha. Tulikuwa katika Ukatoliki hivyo hivyo. Nilianza huduma ya kwenye kanisa la Katoliki nikiwa kabinti kadogo tu, nikaanza kuhudumia kule kwenye, nikachukua komunyo, kipaimara. Baada ya hapo nikawa nimejiunga na kwaya ile nikiwa darasa la 7, nikamaliza sekondari nikaingia kwaya ya kanisani. Nikaendelea pale na Ukatoliki. Nilipomaliza form 4 nikapata mchumba pale. Alikuwa ni frate. Mafrate ni wale watu ambao wanasomea upadre. Yule kaka alikuwa karibu, yule frate alikuwa karibu. Mara kwanza kujitambulisha kama mchumba alikuwa karibu na sisi tunaenda pale kanisani, anatufundisha kwaya, anatupigia keyboard. Nilipomaliza form 4 akawa yeye anarudi tena kwenye kumalizia. Sasa alikuwa tayari yuko shemasi, anaenda amebakisha mwaka mmoja achukue upadre. Akaniahidi, akaniambia mimi familia yangu mimi ni mtoto wa kiume tu, mimi nitakuja nikuoe. Nikamwambia sasa wewe si unaenda kuwa padri na una wito huo umeshasoma mpaka. Akasema mimi nitakuja nikuoe. Sasa mimi nikaona kama mambo ya utani kwa sababu tulishamzoea tunamtania. Nikamaliza form 4 nikawa nimeenda Arusha kwa dada yangu, mtoto wa baba mkubwa. Nikakaa kule, baadaye nikapata mchumba mwingine, tukaletana kijijini, kubaliana mahali na yule na wazazi, tukarudi mjini tukaanza kukaa. Katika kukaa pale na yule mwanaume, mimba zikawa zikamati. Mimba zikamati, kelele za mawifi zikaanza. Wewe huyu azai, mbona yuko hivi? Visa mama mkwe anakuja, anaingia mpaka ndani, anasema sasa si heri mimi nikae hapa kuliko mwanamke anayekaa hapa unamlisha. Ni mzuri lakini hakuna chochote kinachofanyika humu ndani. Mwenzako mdogo amezaa, ameoa juzi, ameshazaa, huyu anafanya nini huku ndani? Anakuchuna tu, mwisho wa siku atakuacha hivyo. Zile kelele zikazidi, wifi akija anavuta pazia anaondoka nalo, wifi anaweza akaja akachukua chombo chochote kwenye kabati akaondoka nacho, wifi anaweza akaja akakuzimia TV ukiwa pale, kelele mara. Zile kelele zilivyozidi, kabidi mzazi wangu, mama alikuwa kipindi hicho hajafariki, akapiga simu akasema ninaomba mje huku kijijini kwa sababu nasikia kelele, wamepiga kelele na wewe bado ni mtoto mdogo na isitoshe ni kitinda mimba. Kwangu kwenye familia yangu sina mtu mwenye tatizo kama hilo, kama wameshindwa kuvumilia waje wachukue mahari yao. Haina haja wewe kukaa kuteswa huko, bado mdogo, kaka zako bado wako hapo, bado hawajaoa, wala sijaona kama una tatizo la kutokuzaa. Inaweza kuwa mtoto wao yeye ana tatizo. Tulienda msiba ukatokea upande wa mwanaume kule, sasa ikabidi tuende. Tulivyoenda na wazazi wetu baada ya msiba wakasema hapana, itabidi yani muachane, mlicholeta tumeshakiandaa, mje mchukue mtoto wetu mumwache, kwa sababu hatutaki mateso hayo. Tukawa tumeachana kwa njia hiyo. Nikarudi kwa dada sasa huku mjini, nikaendelea na chuo. Niliporudi kwa dada nikaendelea na chuo, nikakutana na baba mmoja tena kipindi nikiwa chuo. Yule baba alikuwa ameachana na mke wake, sikujua kama ameachana naye, akatokea kama mchumba na nini na zile pilika pilika. Lakini kumbe alikuwa ni Muislamu. Hakuniambia kama Muislamu. Tukaenda akasema mimi nataka nikuoe. Nikamwambia mimi swala la kuolewa sasa hivi bado sina, hebu tuchunguzane kwanza. Tukaendelea katika kuchunguzana, nikawa nawaonyesha marafiki zangu. Mrafiki mmoja ambaye alikuwa ananijua kwa nimeshaachika huko kwa ajili ya kutokuzaa, akawa ameongea na yule baba, huyu nataka kumchukua wakati hawezi kukuzalia, kwanza alishatoa mimba, inaweza pia ni mwathirika, anaogopa kuzaa kwa sababu ana ugonjwa wa kisasa, ukimwi. Sikuwa na ukimwi. Yani yule dada kabidi amwambie hayo. Na yule baba alipoambiwa huko hakurudi tena. Akaja tu akaniambia, ehe, nasikia ulishaachika, huzai, kwa hiyo mimi sitaweza kuendelea na wewe kwa sababu mimi nataka mwanamke ambaye anazaa. Nikaambia sawa, kama umeamua hayo sio mbaya, umewasikiliza hao, itakuwa sio mbaya, tukawa tumeachana kwa staili hiyo. Nikaendelea na chuo. Nilipomaliza chuo, siku moja nikawa nimepigiwa simu. Aliyenipigia simu ni yule mchumba aliyeniahidi kuwa ni anaenda kuacha upadri.
Atarudi aje nioe. Akaniambia kumbuka nilikuahidi kitu kimoja, nasikia ulikuja kuolewa na wakati mimi nikwambia nitakuja nikuoe. Si unaona tatizo, wewe usingeweza kuzaa kwa sababu mimi nilikuwa nimeshakwambia nitafanyaje, nitakuoa. Na sasa hivi mimi nishaacha upadri na ninafanya kazi sasa World Vision. Niko kijijini hapa nyumbani, niko hapa kwenu na nimeshaongea na mama, amenipa namba ya simu, naomba usafiri uje. Sasa na kipindi hicho nilikuwa na miaka 21, nikaona kweli nafaa sasa kuolewa kwa sababu tayari nilikuwa nimeshamaliza na chuo. Nikaenda kijijini, nilivyoenda ule kaka akatoa mahari, akasema huyu ndio mke wangu na mimi upadri siko tena, nimeshaacha, na kazini World Vision wanataka waoe haraka. Tukawa na ule kaka alipotoa huyo padri sasa aliyeacha upadri. Tukawa naye, tulivyoenda kupima tukakuta tuko vizuri ukimwi. Tukakaa, nikarudi tena Arusha. Akaniambia sasa narudi, niko naenda Ngara, nikirudi Ngara tutakuja tena tupime. Tukae kwanza miezi mitatu tena tutakuja tena tupime. Akaenda Ngara, aliporudi tena akaja Arusha, tukaenda tukapima tukakuta tuko vizuri. Tukarudi tena nyumbani. Hapo ameshatoa mahari tayari. Tukarudi nyumbani tena, mama hapo alikuwa anaumwa. Tulivyorudi nyumbani siku hiyo ndio tulikutana naye na kweli nikawa nimebeba mimba. Ile nilivyorudi tena Arusha, akaniambia naenda tena kazini. Nikichukua mshahara ndio tutaweka mambo sawa, tutapangisha, kama tutakodisha ile nyumba tuwe tunakaa pamoja. Ngoja nirudi tena kazini mwezi huu, mwisho wa mwezi. Mwisho wa mwezi ulipofika mama akawa amefariki. Nakuja kwenye msiba hapo nina mimba ya miezi 2. Na yeye akawa amefika, tukamaliza msiba, akaniambia bado mambo hajakaa sawa, naenda tu kwanza huko tutaweka mambo sawa. Tukawa tumeenda sasa mpaka kwao huko, nikarudi nikaenda Arusha. Ile narudi kutoka Arusha, nashuka kwenye gari ni ile nivuke barabara, nilikoswa na ajali ya magari matatu. Ile na gari ya kwanza ilikuwa katikati, nataka kuvuka gari kashika brake. Nisema nirudi huku nyuma, gari nyingine nakuja kwa spidi na kimbia mpaka kule mbele, gari hizi mbili, ile ilikuwa imeshika brake na ile nyingine ya mbele ikawa zote zikawa zimeshika brake, zikanikosa, nikawa nimeduaa sasa katikati. Baadaye zile gari, yani nikawa nimebaki katikati zile gari sasa, mmoja dereva akaniambia pita sasa, una Mungu mkubwa sana wewe. Nikafika nyumbani nikawa sijui sasa hapo sijaokoka, sijui cha kushukuru Mungu, sijui kama ni nini. Yule padre akawa amenipigia simu. Nilipopokea mimi nikajua labda ananisalimia na nini, kwa sababu aniuliza labda umefika salama huko nyumbani au huko Arusha. Nilipopokea akaniambia, uko mzima? Akashangaa nilipopokea, uko mzima? Nikamwambia eh. Nilipomwambia sasa nimuulize wewe umejuaje kama nimepata ajali, akawa amekata simu na simu haikupatikana. Haikupatikana kabisa. Nikakaa mimba ikawa napiga simu haipatikani. Mpaka nikawa nimejifungua. Ile najifungua nikafanya process, kulikuwa na namba ya dada yake ambaye ni mwalimu wa kule kijijini, nikatuma mtu, hebu nitafuteni namba ya wifi yangu fulani aniambie namba ya huyu, inawezekana alibadilisha line. Nikawa nimepatiwa, akaniambia ameshabadilisha line. Nikampigia nikamwambia unajua nimeshajifungua, alafu mbona ulikaa kimya? Akasema ongera tu kama umeshajifungua, nitakupigia baada ya muda, hapa niko kazini. Hakupiga tena. Baadaye sasa ndio ikabidi nikaenda kanisa moja, nikaanza mama mmoja akaniambia ikabidi uombewe sasa, huyu mwanaume hataki tena mawasiliano na wewe, inawezekana wewe una tatizo. Ikabidi huyu mama akanishauri, naomba uokoke, inawezekana huyu baba amekamatwa na wanawake huko nje, ndio maana tena hakukumbuki. Nikaambia kwa hiyo akasema ukienda, yani kanisa moja hapo sasa hivi tumefunguliwa jipya, yani ukienda hapo utaombewa na wewe mume wako atakukumbuka na mtakuja mfunge ndoa na mtalea mtoto wenu vizuri. Nikaenda, hilo kanisa lilikuwa linafanyikia nyumbani kwa mtu. Nilipoenda kusali pale, yule baba alivyoniona, nilikuwa na mtoto sasa hapo, mtoto ana miezi 3. Yule baba alivyoniona wakati anahubiri, akatoka kule, alikuwa kama nabii na yeye. Akanambia naomba baada ya ibada usitoke. Ibada ilipomalizika nikamwendea, akaniambia mimi nilikuwa nataka kukusalimia maana kuna siku nilikuona ukiwa na mimba, sasa ulikuwa unavuka barabara. Atufahamiane kabisa na ni mtumishi ambaye alikuwa anahudumu pale, amefungua huduma yake pale nyumbani kwa mtu. Nikaambia ulishaniona kipindi fulani, lakini Roho wa Mungu akaniambia iko siku tu utakuja hapa na naona kweli umeletwa hapa. Hapa ndio mahali pako pa kuabudia. Na mimi hapo kipindi hicho nilikuwa mchanga, ndio nimeokokea pale, sikujua mambo mengi.
Nikawa nahudhuria ile ibada, nikaikabidi sasa ile kumuona kufanyiwa deliverance. Akasema watu wao wananiona kwa ajili ya mahitaji na nini, tuongee, tukubaliane, tujue wapi pa kuomba na una tatizo gani. Nilivyoenda nikamwambia mimi ninachoomba sasa hivi uniombee kwa sababu kuna mtu nimezaa naye lakini sasa hivi hapokei simu wala yani haeleweki na mtoto, na hapa nilipo sina kazi, niko kwa ndugu, nitafanyaje? Mungu aniambie kama ni labda ni mume wangu ama sio, nilifanya makosa. Yule mtumishi akaniambia haina shida, mtoto ameshaanza maziwa. Nikamwambia mtoto maziwa bado. Akasema akifika miezi 4 mwanzishie maziwa. Nikamwambia sawa. Nilipofika miezi 4 mtoto akawa ameanza maziwa ya ng'ombe. Akaniambia basi itabidi sasa utafute kazi wakati tunaendelea kuomba Mungu amfungue baba huko aliko. Niko kwa dada hapo Arusha. Nikaendelea kwenda pale kwenye maombi, kwenye maombi, kwenye maombi, mtoto akawa ameanza maziwa ya ng'ombe. Akasema, akapigia simu mama mmoja alikuwa Mkenya na hoteli, akaniambia huyu kidogo ana experience ya mambo ya reception, kwa hiyo naomba umpe kazi. Yule mama akasema kwa sasa hivi nafasi hamna, labda asubiri tu, baada ya muda naweza kuja kumuita. Tukaendelea kuomba pale, nikienda ananipa hela ya maziwa ya mtoto, naondoka, nalipa maziwa kila mwisho wa mwezi. Akaniambia ukiwa na shida yote wewe niambie. Tukaenda nikapata ile kazi sasa ya reception, nikawa nimeenda. Ikifika jioni anakuja, ananichukua, ananipeleka nyumbani. Nikajua nimefika, nikasema sasa mtumishi ndio huyu, ni wa kimungu. Baada ya muda ile kazi, yule mama akawa alikuwa hana kibali cha ile hoteli, akafungiwa. Nikawa sina sana, nikawa nafanya kazi pale kwenye ile kanisa. Ile kazi baada ya yule mama kufungiwa kibali kabidi nikose kazi. Yule mtumishi akaniambia haina shida, kuna kazi zingine huko airport ya Moshi huko, kuna mtu nafahamiana naye, kilichopo tafuta msichana wa kazi. Nikamwambia sasa nitatafuta msichana wa kazi na sina nakaa kwa mtu, afu mahali penyewe mnapokaa kwa dadangu ni padogo, itakuwaje? Akaniambia basi haina shida, nitakutafutia nyumba, nitakupangishia, wewe agiza msichana wa kazi ufanye kazi. Akafanya hivyo. Baada ya muda akawa ametafuta msichana, nikatafuta msichana wa kazi, akawa ametoka kijijini akaletwa, akatafuta vijana wake pale kanisani akatuma, nikatafutiwa nyumba, akanichongea vitu vyote vya ndani. Nikajua nimekutana na mtumishi ambaye tayari nakuwa na kiroho. Nikaendelea kufanya huduma pale kanisani. Akaniambia sasa haina haja ya kwenda kuajiriwa huko, nitakuwa nakulipa. Yeye alikuwa anafanya maombi ya deliverance kila Alhamisi. Alikuwa na mwanamke na alikuwa na familia. Tukaendelea pale, lakini watu wanakuja pale wanaanza kumsema yule baba, mimi nikiwa pale sasa. Baada ya muda watu wanakuja kanisani wanakuwa wengi, wanaondoka. Baada ya muda yeye mwenyewe anaweza akawa anamtangaza yule mtu, mtumishi anaweza akasema mama, mtu ananisema vibaya, naomba aondoke, anamfukuza. Nikawa nafanya kazi pale kama secretary wa kanisa. Alikuwa anatengeneza t-shirt hizi, mafuta alikuwa anauza, chumvi alikuwa anauza. Zile mimi ndo nauza, yani ukitaka kununua chumvi mimi ndo napewa nauza. T-shirt zilizoandikwa maneno ya pale, mimi nilikuwa na mtu anaambiwa nunua ile t-shirt na mafuta, mimi ndio nilikuwa nasimamia yale mauzo. Tukaendelea, watu wanakuja pale kutoka mikoa mbalimbali wanakuja kufanyiwa maombi. Nikiwa pale sasa nikaanza kuonyeshwa sasa katika ndoto. Cha kwanza nikaota yule baba amezungukwa na wanawake hawa, wanawake wa kidunia kama machangudo, wamevaa makaptula. Yeye amekaa katikati kwenye kiti anavuta sigara. Nikasema mtumishi naonyeshwa na picha gani hii? Nikaanza kuomba kipindi kwa sababu nilikuwa nishajua na kuomba. Siku moja tena nikaonyeshwa amepata ajali, ametoka na mwanamke huko anaenda mahali guest, anatoka kule amepata ajali, ile sehemu alikopatia ajali gari imebonyea vibaya. Na kweli asubuhi nilivyoenda kazini alikuja gari imebonyea ule ule upande. Sasa watu wakaanza kumwambia pole mtumishi nini, akasema nimepata ajali. Sasa mimi nikaanza kuwaza ni ile ndoto niliyoona. Nikaendelea kuwa pale. Siku moja nafanya usafi kwenye ofisi yake, nilipofungua drawer nikakutana na mkebe fulani wa gold. Ule mkebe wa gold ulikuwa na pete, ulikuwa na yani pete moja inakuwa ni nzuri kweli. Kunakuwa na kifungo kimoja, kunakuwa na mkebe mzito umechora chata ya twiga hapo juu. Nilipofungua ndani nikaona kuna kifungo kimoja, kuna pini moja, ni vya gold vyote. Kuna pete kubwa ina alama katikati nyeusi. Kuna pete tena ingine katikati kuna jicho. Kuna cheni ya mkono ya gold. Lakini sasa vile vitu ukiviangalia yani ukiwa unaviangalia vinaleta yani msisimko kwenye mwili, yani unakuwa unaogopa.
Nikafunga ule mkebe, nikawa nimeurudisha, nikafutafuta vumbi, nikamaliza kidogo ile namaliza, akawa ameingia. Alivyoingia, yani hata ile hajafungua ile drawer, akaniambia naomba usije ukafungua ule mkebe na wala usije ukachukua kitu chochote kwenye ule mkebe. Kuna mkebe pale, kuna vitu vizuri, kuna pete, na wala usije ukathubutu kuingiza hiyo pete kwenye kidole chako, maana hivyo vitu kuna mtu amevileta hapa. Nikaogopa, nikasema sasa yeye amejuaje kama mimi nimefungua drawer? Nikawa nimetoka, nikamwambia sawa. Tulipoendelea siku moja akawa ameniita, akaniambia unajua ni nini? Yule mwanaume uliyezaa naye wala usimwaze, uso mwanaume wako. Kilichopo mimi Roho Mtakatifu ananiongoza hapa. Nenda ukapime uzazi wa mpango, uzazi gani wa mpango utatumia. Roho Mtakatifu ananiongoza, wewe utakuwa mke wangu. Si unaona nakupa kila kitu, yani hutapata shida, nitakupa kila kitu unachokihitaji. Alivyoniambia nikamwambia, akasema usijali, mimi Roho wa Mungu ananiambia, mimi ni mtumishi wa Mungu kabisa. Roho wa Mungu ndio ananielekeza hivyo. Ni yani na sijajua, sijaijai kunitokea kabisa, maana Roho Mtakatifu ndio ameniambia nikwambie kitu kama hicho. Nikakaa na akaniambia ni siri, usije ukathubutu kumwambia mtu. Lakini nilikuwa na rafiki yangu ambaye nilimshuhudia na yeye okoke. Na yuko pale na ameshaanza na mazoezi ya kwaya, lakini ile kitu ikawa inanitesa. Na tulikuwa tumeshakubaliana, tunaomba, yani kwa jioni tunafunga na ule dada, tunaingia maombi ya kuomba binafsi tofauti na kanisa. Sasa si wakati tunataja maombi, wakati tunaomba, mimi na yeye nikamwambia naomba uniombee, kuna jaribu moja naona ni jaribu. Ingawa linakuja kwa njia anasema ni Roho Mtakatifu. Naomba tuombe na tutubu kuhusu hiki kitu kisitokee. Maana nimeambiwa niende Maria Stoppers, sikuenda, nikamwambia ninaumwa tumbo. Nikamwambia nimemwambia nitaenda kesho, maana amenielekeza mpaka na mtu ambaye nitamkuta pale na hela tayari hapa nimeshapewa ya gharama ya uzazi wa mpango ambao nitatumia. Nikamwambia huyu dada, hebu tuombe. Tukaomba na yule dada, tukavunja, tulikesha kabisa, nakwambia mpaka asubuhi. Tunalia na Mungu, ni nini hiki? Mbona huyu mtu alikuwa ni mtu mzuri na amenisaidia, itakuwaje sasa? Nitaanzia wapi? Nikimkataa nitaenda wapi na amenipa kila kitu? Tulipoomba hivyo sikuenda saa kuja kuuliza mbona hujaenda, umenileteaje majibu? Ikapita wiki. Ilipopita wiki akaniita akaniambia naomba sasa hivi yani usifanye chochote hapa ofisini, maana mimi nitashinda hapa. Uende huko utamkuta huyo dada, namba yake hii hapa ya simu, ukifika mwambie nimetumwa na mtu fulani. Nikamwambia, nikatoka nikakaa pale nje. Yani niliugua ghafla, nilisikia kuugua ghafla. Nikasema sasa nikienda nitumie uzazi wa mpango itakuwaje? Huyu baba sijapima naye. Amenielekeza nitumie uzazi wa mpango, na maana hapa tutaaminiana. Na bado nina mtoto mdogo. Na hapa ndio, na nikikataa itakuwaje sasa? Mbona maisha yote ndio ananipa maisha mazuri? Lakini na nimeshaokoka na amri za Mungu zinazuia. Yani maswali yakawa yanagongana moyoni mwangu.